Na hapa tumepata fursa ya kukutana na Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa. Tutakuwa nayo mengi ya kuongea naye, matarajio katika bajeti ambayo inawasilishwa siku ya kesho, lakini kwa namna gani basi wamefanikisha utekelezaji wa miradi mbalimbali katika bajeti ya 2022 2023 24. Mimi ni Janet Leonard, karibu sana Mheshimiwa. Habari za asubuhi.
Nzuri, habari ya asubuhi.
Salama, hongera kwa kazi.
Asante sana na nyie hongereni kwa kazi.
Tunashukuru. Nikuulize tu mmoja, lipi ambalo ukiulizwa Mheshimiwa Bashungwa, tumekuona sana, tumekufuatilia sana ukitembea karibu nchi nzima, purukushani tumezifuatilia sana, sehemu nyingine watu wakifanya vizuri, sehemu nyingine wasipofanya vizuri, tunakuona ukichukua hatua. Leo tukikuuliza kitu gani ambacho ni cha kikubwa unajivunia katika bajeti ya 2023/24 mmekitekeleza?
Aha. Kitu ambacho mengi ya kujivunia ni mengi, lakini kikubwa ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kutuwezesha kuendelea na majenzi ya barabara, madaraja, lakini kwa upande wa TEMESA matengenezo ya vivuko, ujenzi wa vivuko vipya. Lakini kikubwa tunajivunia katika kipindi cha miaka mitatu ambacho tumekimaliza chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani, tumekamilisha miradi ya barabara 25 ambayo ni takriban kilomita 1198. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia, lakini vile vile tunazo barabara 74, miradi 74 ambayo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji, na tulikuwa tunaenda vizuri sana kwenye majenzi mpaka nchi yetu tulipopata mvua kubwa za El Nino ambazo zilianza mwaka jana round mwezi wa Oktoba, mpaka hivi sasa bado maeneo mengine ya nchi mvua inanyesha. Kwa hiyo kama Watanzania tunavyofahamu, mvua hizi za El Nino zimeleta athari kubwa sana za kuharibika kwa barabara. Kwa hiyo tumelazimika kutenga baadhi ya fedha ambazo zingeendelea kwenye kujenga barabara kiwango cha tabaka cha lami kwenda kwenye hela za dharura kwa ajili ya kurudisha mawasiliano kwa barabara ambazo zimekuwa zikikatika na kutokuwa na mawasiliano. Lakini uharibifu umekuwa mkubwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwenye upande wa fedha za dharura hajatuacha nyuma. Maeneo yote, mikoa yote ambapo barabara zilikatika, Watanzania ni mashahidi, kwenye mikoa ni mashahidi. Tulijibu haraka kwa kuhakikisha fedha za dharura zinapatikana, kurudisha mawasiliano angalau kwa muda kipindi hiki cha mvua, wananchi waweze kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini sasa mvua zitakapoisha, tunajipanga sasa kufanya matengenezo makubwa kurudisha barabara zile ambazo zimeharibika sana. Kwa hiyo sehemu ya bajeti ambayo tunaenda kuwasilisha bungeni kesho itakuwa na sehemu kubwa ya kuelezea Watanzania tumejipangaje katika kurudisha barabara ambazo zimeharibika sana.
Nilikuwa nataka nikuulize, lakini tumkaribishe mwenzetu Maulid Kambaye ambao alikuwa akifanya mahojiano pale nje kuangalia namna ambavyo Wizara ya Ujenzi imepiga hatua kwenye teknolojia, matumizi ya teknolojia.
Na katika hilo niwape kongole.
Kambaye.
Tumeona mitambo ambayo serikali ya awamu ya sita imenunua na kwa hakika tuna imani barabara zetu zitakuwa madhubuti. Lakini kikutoa kwenye barabara, mimi nikupeleke kwenye vivuko. Maeneo mengi ya vivuko kumekuwa kuna changamoto. Mfano ukienda Kigamboni pale kuna changamoto ya vivuko. Vivuko vinaonekana viko ni vikuukuu. Ni kawaida ukupanda kwenye kivuko unakwenda upande wa pili Kigamboni ama upande wa Dar es Salaam huku, afu chenyewe kiamua kupeleka bandarini ama ikiamua kupeleke kama wanakwenda Zanzibar, kitu ambacho kuna wakati inakuwa ni taharuki. Hili mmetazama namna gani?
Maulidi, nakushukuru kwa swali lako. Kwenye upande wa vivuko, sasa hivi tunavyo vivuko vingi ambavyo viko kwenye matengenezo, lakini pia ukienda Mwanza, karakana ya Songoro imejaa vivuko vipya ambavyo vinajengwa kwa ajili ya kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya nchi kuhudumia wananchi mahali ambapo panahitaji kuwa na vivuko.
Lakini kwa upande wa Dar es Salaam, Magogoni Kigamboni, cha kwanza ningependa kuwatoa wasiwasi wananchi wa Dar es Salaam pamoja na Kigamboni. Taharuki ambayo imetengenezwa hakuwa na sababu ya kutengeneza hii taharuki, lakini sisi tunaofahamu yapo masilahi binafsi nyuma ya utengenezaji wa hii taharuki. Lakini ningependa kuwaomba wananchi wa Kigamboni pamoja na wana Dar es Salaam waendelee kuwa watulivu, waendelee kuwa na subira. Sisi tumejipanga vizuri. Mimi nimeendesha vikao ambavyo nimewaita upande wa Azam Marine na kuwakutanisha na TEMESA ili waweze kukaa na kujadiliana namna bora ya kuboresha huduma ya vivuko ya Magogoni Kigamboni. Sasa kuna watu nyuma ya pazia wanataka kuleta shinikizo kwa masilahi yao, lakini ningependa niwathibitishie wana Dar es Salaam, wana Kigamboni, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaboresha vivuko na tutatoa option, yani abiria anakuwa na menu. Ukitaka kutumia kivuko cha TEMESA sawa, ukitaka kwenda zile sea taxi za Azam muda mchache umevuka, kwa sababu zile ni ndogo, sio kama kivuko kikubwa ambacho unasubiri kupakia magari abiria ili muweze kuondoka pamoja. Kwa wananchi Dar es Salaam kuelekea Kigamboni na Kigamboni kuja Dar es Salaam watakuwa na menyu ya kuchagua, ninataka niende na sea taxi au nivuke kwa TEMESA.
Kabla Janet hajauliza swali lake, naona amejipanga kuuliza hapo hapo kwenye kivuko, nijazie MV Magogoni ambayo ilikuwa inategemewa kwa sababu ilikuwa inachukua magari mengi sana pale na imekuwa na matengenezo kwenye kutengenezwa na bila shaka ni Kenya. Huwa tunaahidiwa kwamba itarudi siku fulani, lakini muda unapita. Na kwa inapokaa taarifa ambayo nimezipata kwamba inalipa maegesho pale huko kwenye kutengenezwa, ilipokaa inalipa maegesho. Lini hasa wakazi wa Kigamboni watamani kujua lini hasa hii Magogoni itarudi na kuendelea kutoa huduma? Kisha Janet ana jambo lake la kuuliza pia.
Shida ya wanakigamboni sio MV Magogoni. Shida ya wanakigamboni ni huduma bora ya vivuko, na hicho ndicho tunajipanga nacho, na kuanzia mwezi Agosti mkakati huu ambao nimewaambia utakuwa tayari uko katika hatua za utekelezaji. Lakini wapo watu ambao wanataka yani kushinikiza ili utaratibu na mwelekeo uende kwa wao wanavyotaka. Sisi hatuendi hivyo.
Mwisho umerejelea sana hao watu. Hivi ni kina nani hawa ambao wanataka kuturudisha nyuma? Lakini mara kadhaa unarejelea ni nani hao?
Mimi nadhani nikiwataja nitawapa umaarufu, lakini wanajijua.
Uchokozi, anataka kufanya ni uchokozi.
Wanajijua.
Habari zimewafikia. Naomba nirejee kwa wakandarasi wazawa. Nimeona hata mmekuwa ukifanya pia vikao na kuwahamasisha wakandarasi wazawa, lakini pia tumefuatilia mara nyingi pia ukiwa na msuguano sana na hawa hawa wakandarasi wazawa. Sio wewe tu, pia hata vyombo vya habari vikitoa taarifa wakati mwingine wanafanya kazi isivyopaswa, chini ya viwango. Mmejipanga vipi katika bajeti inayofuata kufanya kazi na hawa? Naona pale tunasema taifa ni ujenzi, tujenge pamoja.
Asante sana. Hii kauli mbiu naipenda sana na tutaisimamia. Tukiwa huko kwenye mawanda ya ujenzi, kwanza niliweke sawa, wakandarasi wazawa kwa maana Watanzania wenzetu wanazo changamoto, lakini huko field changamoto ni kwa wakandarasi wazawa, lakini pia na wakandarasi wakubwa hawa tunaowaita international contractors. Sasa changamoto kubwa, kwa sababu barabara nyingi ambazo tunazitembelea ni barabara ambazo zinajengwa na makandarasi kutoka nje. Tunaendelea kuweka nidhamu ya usimamizi ili makandarasi hawa kutoka nje, kwa sababu tunawapa barabara zenye fedha nyingi na tunawapa kazi hizi kwa sababu tuna waajiri kwa sifa kadhaa. Ya kwanza, uzoefu, ubobezi wa kimataifa katika ujenzi wa barabara na madaraja. Cha pili, uwezo mkubwa wa kifedha kwa maana ya mitaji. Lakini cha tatu, wataalamu ambao ni wabobezi. Sasa tumekuwa na changamoto, unakuta mkandarasi mmoja Analimbikiziwa miradi mingi. Sasa matokeo yake anashindwa kuisimamia yote kwa wakati mmoja. Sasa nimekuwa nikigombana hasa na hao ambao huko nyuma tulipitiwa kidogo, nakuta mkandarasi mmoja anakuwa na miradi zaidi ya 7, 10, alafu kila mmoja unakuta huko slow. Kwa hiyo nimeweka maelekezo sasa hivi Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS, idara ya manunuzi, wanaambizana kwenye walioomba hawa wakandarasi wana miradi mingapi, iko katika hatua gani, inaendeleaje. Kama kuna shida kwenye utekelezaji, basi mkandarasi huyo tunakuwa hatumpi fursa ya kupata miradi mipya. Lakini kwa upande wa wakandarasi wazawa, mimi pamoja na changamoto ambazo tunazifahamu, takwimu ambazo tumefanya utafiti wa miaka 10 na bodi ya usajili wa kandarasi imefanya utafiti huu kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka jana 2023, miradi ambayo tunaifanya kwenye sekta ya ujenzi, ukiangalia kwa idadi utasema wakandarasi wazawa ni wengi, kwa sababu ni 96% ya kazi zote zinafanywa na wakandarasi wazawa. Lakini ukiangalia thamani ya ile keki ya malipo katika majenzi haya, wakandarasi wazawa wanachukua 40% ya keki, lakini 4% ya wakandarasi kutoka nje au international contractors, 4%, 96% ni wakandarasi wazawa, lakini 4% ni wakandarasi kutoka nje, wengi wao kutoka kwa marafiki zetu China, wanachukua 60% ya keki nzima.
Wazao.
Sasa baada ya kufanya tafiti hii na kuona hiyo taifa ni ujenzi tuijenge pamoja, tukaona wakandarasi wazao pamoja na changamoto walizonazo, hawa ni wenzetu, ni Watanzania wenzetu. Ujenzi wa barabara na madaraja ni matrilioni ya fedha. Kwa hiyo sasa hivi tumefanya uchambuzi, tumeshirikisha makandarasi. Mwaka jana mwezi wa 11 niliita wakandarasi wote nchini, tukakaa hapa Dodoma tukajadili changamoto na nikaunda timu maalum ya kufanya uchambuzi huu, na hivi sasa tumekamilisha huo mkakati wa kuwawekea mazingira wezeshi wakandarasi wazawa ili tutoke kwenye 96% ya kazi zote za ujenzi wa barabara za kitaifa, mikoa za TANROADS, yani kutoka 96% ya kazi zote kuchukua 40% ya thamani ya fedha. Hiyo iwe ni baseline, tuwatoe hapo Watanzania makandarasi wazawa, ili keki asilimia kubwa iwe inaenda kwao.
Ukiongelea mazingira wezeshi ni yapi hasa ambayo mnawatengenezea?
Okay, mazingira wezeshi, ukiangalia wakandarasi wetu wazawa, mitaji midogo, ukosefu wa mitambo ya kufanya majenzi, lakini pia utaalamu. Hizo ndizo changamoto kuu tatu, na changamoto hizo wenzao upande wa makandarasi wa nje ndo strengths zao. Kwa hiyo huku ni strength na huku ni weakness. Kwa hiyo tumekaa na mabenki, na kwenye upande wa mabenki wakandarasi wetu changamoto kubwa ni mikopo ya gharama, yani riba ni kubwa. Na nilichokifanya tumekaa na mabenki yote makubwa na nawashukuru, tunaendelea na kujadiliana, lakini ili kupunguza riski ambazo zinafanya benki zetu hizi commercial banks kukopesha kwa riba kubwa, nimekaa pia na wahisani wa maendeleo. Tena ilikuwa ni wiki iliyopita, development partners multilateral kwa maana ya World Bank, IMF, African Development Bank na wengine, bilateral kwa maana ya nchi na nchi, mabalozi kupitia idara zao za maendeleo tunazosaidiana nao katika miradi ya maendeleo. Tumekaa tukawasilisha mkakati wa local content na kuwaomba kwa vile majenzi mengi ya barabara zetu Tunategemea mikopo kutoka World Bank, African Development Bank, na miradi hii ya fedha ambazo tunazitumia kutoka kwao nyingi ndizo tunapata wakandarasi wa nje. Kwa hiyo nimewaomba hawa wahisani wa maendeleo kwenye manunuzi na masharti ambayo wanatupa kwenye ujenzi wa barabara ambazo tunatumia fedha zao, kuwe kuna kipengele cha kulazimisha matumizi ya fedha zao, kuwe kuna kipengele cha kusubcontract na makandarasi wazawa. Kwa hiyo hili likatulazimisha pia tuzungumzie swala la mitaji kwa makandarasi wazawa. Kwa hiyo hivi sasa commercial banks ambazo tumeongea nazo, tumeunganika na hizi benki za maendeleo za kimataifa, African Development Bank, World Bank. Tumeunda timu ya pamoja ya kukaa ili tuangalie ni namna gani tunaweza tukawa tuna fund ambayo inachangiwa na commercial banks, hizi international development institutions kama World Bank na African Development Bank, lakini na sisi serikali, ili kuwe kuna mfuko ambao utakuwa unatoa mikopo kwa makandarasi wazawa, mikopo ya riba nafuu, lakini ambayo inapatikana bila shida, ili majenzi haya sasa tuweze kutoa kwenye hizi takwimu ambazo zinashtua ya 96% ya kazi zote wakandarasi wazawa, lakini wanachukua thamani ya keki 40% peke yake na 60% inaenda kwa makandarasi wa nje.
Waziri, tunatumaini kwamba 2024/25 wakandarasi kwa kweli watafaidi keki yenye velvet, chocolate na kila kitu.
Kongoleni kwa hilo. Na bila shaka kesho watakuwa kahadhiri kabisa kutazama, kusikiliza na kutazama budget wakati inawasilishwa.
Lakini pia fursa inakuja na wajibu. Wasione, na katika hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye kama kiongozi wetu mkuu, rais wetu, takwimu hizi ambazo nimezitaja hakupendezwa nazo, akatupa jukumu sisi wizara kufanya uchambuzi na kuja na mkakati. Kwa wakandarasi wazawa katika kuwabeba katika fursa hizi ambazo tunatengeneza, lakini lazima wawajibike kuhakikisha wanazingatia taaluma na kazi bora, ili fursa hizi ziweze kuwaletea sifa, lakini tuweze kujenga nchi yetu kama kauli mbiu inavyosema, taifa ni ujenzi, tujenge pamoja.
Tujenge pamoja.
Naam.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, tungeendelea kuongea na wewe lakini kwa haya machache tunakushukuru sana. Masikio yetu macho yetu kesho ni bungeni, tuweze kuyafahamu mengi zaidi. Asante sana kwa kushiriki katika kipindi cha Jambo Tanzania.
Nashukuru sana na niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa.
Asante, asante.
Na tunakuwa tumemaliza kutoka hapa Dodoma bungeni tukiwa na mahojiano na Wizara ya Ujenzi. Hapo awali Maulidi Kambaya aliweza kutembelea mitambo pale ambayo inatumika ikionyesha namna ambavyo wizara imeweza kupiga hatua sana kwenye matumizi ya teknolojia. Na hapa pia tumeongea na Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ambayo tumeongea pia machache kuhusu yale ambayo wamefanikiwa kuyafanya katika bajeti ya 2023/24 na tunatarajia nini katika bajeti ya 24/25. Asante sana, nirudishe kijiti hiki kwa Zaituni Khamis na Musa Twangio pamoja na Hassan Chigope. Asante sana.